Una mamlaka kwenye ndoa yako. Usije ukasahau hicho kitu. Popote pale usije ukasahau hii sentence. Kuna mamlaka unayo kwenye ndoa yako. Hapa mpataki. Haleluya. Narudia tena, kuna mamlaka unayo kwenye nini? Kwenye ndoa yako kuna mamlaka unayo.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu kinyamkela, haleluya, kinakuonea kwenye ndoa yako, unatakiwa ujiulize nani amempa mamlaka ya kunionea?
Amen.
Kwa nini una mamlaka? Ngoja nikwambie. Unapoenda kufunga ndoa, wale ambao wamefunga ndoa, kama ni mwanaume anaapa, na kama ni mwanamke pia anafanya nini? Anaapa.
Hapa.
Kile kiapo maana yake amekupa mamlaka.
Ndio.
Tuko pamoja tu Mungu.
Amen.
Yaani ule muda anakwambia hivi kwamba katika shida na raha sitakuacha, wewe ni mke wangu wa milele. Pale amekupa mamlaka. Vile vile kama Yesu ambavyo alitupa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Kile kitendo cha kuongea sentence. Hivi tunatakiwa uvielewe. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko kwenye ndoa, alafu mpo wawili, mpo watatu, na wewe ndio ulipewa mamlaka ya kuwa mke. Hawa wengine haleluya.
Amen.
Hivi hao wengine unawaacha wanafanya nini hapo? Haleluya.